E bwana, hizi zinaitwa za chini ya kapeti. Hizi zinaitwa za chini ya kapeti, maanake ni kwamba hazina uhakika sana, lakini zinaonekana kuongelewa sana mitandaoni. Na unajua sasa hivi toka lile sakata limkumbe Diva la kugombana na Alikiba, kuna skendo zilitokea kwamba yeye bwana pia akaweza kutemeshwa kazi pale Clouds. Na unajua kabisa kwamba Diva alikuwa ni mfanyakazi wa pale Clouds kwa muda mrefu sana, au sio? Sasa baada ya kuonekana ana ugomvi na Alikiba, na Alikiba tunajua kabisa mchango wake pale Clouds ni mkubwa sana, kwa sababu ndo msanii mkubwa ambaye yuko pale Clouds, na show nyingi nyingi sana waga wanamtegemea Alikiba, interview mbalimbali waga wanamtegemea Alikiba. So Alikiba pale Clouds manake ni kwamba ana mchango mkubwa sana, alafu ni msanii mkongwe, msanii wa zamani wa pale Clouds. Sasa baada ya kuonekana kwamba yupo na ugomvi na Diva, Diva ikabidi atemeshwe kazi, na ndio maana hadi sasa hivi ni wiki takriban ya tatu Diva the Boss yupo tu nyumbani, haendi kazini. Kipindi chake cha Ala za Roho sasa hivi kinakuwa kinapigwa miziki tu. Mashabiki wanalalamika na kusema kwamba Diva uko wapi? Na ukipita kule kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wengi design kama wanakuwa wanamuuliza kwamba Diva vipi bwana, hebu tuweke wazi, umeshafukuzwa kazi? Lakini Diva hataki kuweka wazi, na yeye kazi yake aga anawaambia tu kwamba mimi ni mfanyakazi wa pale Clouds, mimi ni mfanyakazi wa pale Clouds, Clouds ananipenda, Kusaga ananipenda, so ni kama mtoto wake, hawezi kunifukuza kazi, au sio? Sasa kikubwa zaidi ambacho watu wanakuwa wanajiuliza ni kwamba sasa kama yeye bado ni mfanyakazi wa pale Clouds, mbona hataki kurudi kazini? Kazini kuna nini? Kazini kumota nyasi? Kazini kumefanyaje? Yani why? Unajua zile. So design kama maswali yamekuwa ni mengi sana. Sasa hivi kuna kitu ambacho kinaongelewa chini ya kapeti. Kuna kitu ambacho kinaongelewa chini ya kapeti, na watu wanasema kwamba ukimya huu wa Diva inawezekana ndo hiki kitu ambacho sasa hivi kinaenda kutokea. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika caption moja hivi ambayo inasema kwamba chuma kimeingia, chuma kimeingia. Sasa unakumbuka kipindi kile ambapo Diamond anatoka kule Kigoma, aliweza kusema kwamba Diva ni moja kati ya watu ambao wanamchukia sana. Diva ni moja kati ya watu ambao ni mahaters, yani ni moja kati ya bonge la hater kwa Diamond, au sio? Na Diamond aliweza kusema kwamba Diva bwana anaonekana kumchukia sana kwa sababu amemnyima kazi pale Wasafi. Kwamba Diva alishagawahi kwenda pale Wasafi kuomba, kuna kipindi chake alichokuwa anatarajia kukianzisha, so akaenda kuomba pale Wasafi kwamba awe anakifanyia pale, lakini baada ya kufika pale Diamond Chibu kwa vile ni mkurugenzi akapewa taarifa bwana kwamba bwana, kwenye kampuni yako kuna mgeni amekuja. Ni mtangazaji mahiri bora wa zamani wa kitambo anaitwa Diva. Ana kipindi chake hiki hapa hivi anataka akianzishe hapa Wasafi, vipi tumpatia nafasi? Diamond jibu ambalo alitoa ni kwamba yeye hayupo tayari kufanya kazi na Diva. Hayo ni maelezo ya Diamond, au sio? Ya, anasema kwamba yeye hayupo tayari kufanya kazi na Diva the Boss. Kwa hiyo Diva ikawa design kama Diamond kambania hivi, au sio? Ya, Diamond kambania na hivyo akawa amekosa hiyo kazi pale Wasafi. Ila Diamond akaendelea kwa kusema kwamba lakini niliwaambia wale mabosi wenzangu kwamba right, kama mkiona kwamba hicho kipindi labda kina uhitaji sana kurushwa pale Wasafi na Diva ndo akiendeshe, basi mwajilini, lakini mimi binafsi siko tayari kufanya kazi na Diva. Sasa ukiangalia maneno ya Diamond ni kwamba design kama alisema basi nyie kama mnaona labda Diva anafaa sana mwajilini, lakini mimi binafsi siko tayari kufanya kazi na Diva. Na ukiona Diamond ni bosi mkubwa, mkurugenzi mkubwa na share kubwa, so kitu kama hicho manake wasingeruhusu kiweze kutokea wakati mmoja kati ya mabosi wamekataa, au sio? Kwa hiyo baada ya pale Diva akawa amemchukia sana Diamond, akawa ameona kumbe Diamond snitch, yani why, yani au sio? Ya Diva the Boss akaonekana kuchafukwa kwenye mitandao ya kijamii na akawa amemlipua Diamond kwa mambo mengi sana, mambo mengi mno. Mwijaku naye akaja akasema kwamba wawili hawa walishatakana kimapenzi, lakini ndo hivyo akanyimana, ndio maana sasa hivi wanachukiana. Kwa hiyo mambo ni mengi kwa kweli. Sasa baada ya Diamond kusema kwamba chuma kimeingia, watu wengi wanajiuliza nini ambacho kimeingia pale Wasafi, na tunajua kabisa kwamba chuma kimeingia, maana yake ni kwamba ukiangalia sasa hivi Kuna wafanyakazi wawili wa pale Wasafi wameweza kutoka na kuhamia EFM kwa Majizo, Jonijo pamoja na yule Mtiga Abdal, wote wamehamia pale kwa Majizo. Sasa ukiangalia sasa hivi manake ni kwamba kuna gap ambalo limebakia pale Wasafi. Manake Diamond baada ya kusema kwamba kuna chuma kimeingia, manake ni kwamba tayari kuna mfanyakazi mwingine, mtangazaji mwingine ameingia pale Wasafi, na amesema kwamba ataenda live kuongea nini ambacho kimefanyika, nini ambacho kimeingia pale Wasafi. Sasa hizi ni za chini ya kapeti. Ni tetesi ambazo zipo mtaani zinavuma na kuongelewa. Sasa swali ni je, Diva the Boss haikubali kabisa, hamkubali Diamond. Yani ni mtu ambaye hamkubali kabisa Diamond. Na kama ni kweli kwamba chuma kimeingia, atakuwa ni Diva kaingia, basi hii hapa hivi itakuwa ni msukosuko part 2. Hii itakuwa ni misukosuko part 2 kwa sababu Diva kufanya kazi na Diamond, maybe wameombana msamaha, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakiwezekani chini ya jua, au sio? Kila kitu bwana waga kinaongelewa, kinaongelewa, lakini mwisho wa siku kinakuja kukata. Watu wanasameheana, mambo mengine yanaendelea. Watu wazima hakuna kinachoshindikana. Kwa watu wazima hakuna kinachoshindikana. So ni watu tu wanaongea ongea maneno ambayo sasa hivi yapo mitandaoni, lakini hadi sasa hivi bado hatujajua. Na sasa hivi ndo Diamond Platnumz ataenda live na kuzungumza chuma kimeingia, ni nani huyo au ni kipi hicho pale Wasafi, ni nani ambaye ameingia, ni mtangazaji mpya au ni kipindi kipya au ni nini ambacho kimeingia? Lakini wengi wanasema kwamba inawezekana maybe ni Diva akawa ameenda pale kusainiwa pale Wasafi. Tuendelee kusubiria tuone mambo mengi ya ziada ambayo Diamond anaenda kutuletea. Nimeweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Diva nikakuta yeye hajaandika chochote kile, au sio? Lakini vile vile nimeangalia hapa hivi kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu Diamond kwamba kuona watu wanasemaje, lakini hapa naona ni moto moto moto. Kuna wengine wanasema taa zimewaka, Simba kama Simba, tunakukubali sana Simba, tuletee kitu kipya. Kuna mwingine akasema kwamba tutawawasha mpaka wakome, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba anasema hii si ya kukosa. Kuna mwingine akasema kwamba nakubali sana Simba. Kuna mwingine akasema kwamba boy I still love you. Kuna mwingine akasema kwamba Simba kama Simba. Kuna mwingine akasema kwamba yeah, Simba kama Simba. Kuna mwingine naona hapa anasema boss. Kuna mwingine akasema kwamba return moto. Kuna mwingine akasema kwamba sawa sawa. Kuna mwingine akasema kwamba kwa hamu na isubiri. Kuna mwingine akasema kwamba nini tena jamani, Diamond ninavyompenda, nipo tayari kukua. Kuna mwingine akasema kwamba nasemaje kwamba nakusubiri mfalme wa muziki, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kama mnamkubali Diamond gonga like. Naona hapa watu ni wengi kwa kweli wamejaribu kuandika komenti zao tofauti tofauti. Kuna mwingine anasema kwamba kaka kuna nini tena? Kuna mwingine akasema kwamba waue. Kuna mwingine akasema kwamba tumepata pengo tunaziba pengo, au sio? Maana yake ni kwamba huyu hapa hivi anahisi kwamba inawezekana kuna mtangazaji mpya ambaye anaingia pale. Kuna mwingine akasema kwamba Simba kasema. Kuna mwingine akasema kwamba itakuwa ile gari yetu ishaingia tayari ya Rolls Royce, au sio? Kwamba ile gari yetu itakuwa imeshaingia tayari. Kuna mwingine akasema kwamba Simba ataunguruma, tutasikiliza bungeni. Kuna mwingine akasema kwamba du, kweli Wasafi wakiamua kuiteka Instagram hakuna kinachoshindikana. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema yeah, tunaisubiria kwa hamu. Kuna mwingine akasema kwamba can't wait. Kuna mwingine akasema kwamba hakuna kazi mbovu jamani. Kuna mwingine akasema kwamba usajili mpya au ma endorsement, nini ambacho kitafanyika? Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Rolls Royce tayari iko mtaani, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba chuma kimeingia tunakisubiri kwa hamu. Kuna mwingine akasema kwamba balani zito kesho mjini wetu. Kuna mwingine akasema kwamba I can't wait to be signed under Wasafi. Kuna mwingine akasema kwamba kama unapenda muziki za Diamond basi gonga like. Kuna mwingine akasema kwamba hii kesho haifiki, kwamba haifiki mbona. Kuna mwingine akasema kwamba kwa burudani zaidi na vichekesho basi inabidi tuende kwa Wasafi. Kuna mwingine akasema kwamba litakufa jitu kesho. Kuna mwingine akasema kwamba mapema tu sisi tushakunywa damu ya usafini, au sio?
Kwamba mashabiki washakunywa damu ya Usafini. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba big up brother. Kuna mwingine akasema kwamba kuna nini tena bosi. Kuna mwingine akasema kwamba anaingia Wasafi nini? Kwamba Millard Ayo anaingia Wasafi nini? Bwana, comment za watu ni nyingi sana, nyingi mno. Drop comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.